My goodness, guys, have you seen that viral video? Naongelelea video gani? Naongelelea hii video hapa, watu wangu. Hey, manzejo, video imeenda viral, yani imeenda viral cause let me tell you guys, watu wanapenda hii maneno, Si watu wanapenda hii maneno, watu wangu. Watu wanapenda tu mambo ya kuma. Ukisikia mahali watu wanaongelelea mambo ya kuma, oh my goodness guys, pale Wakenya wanajaa, wanajaa. Ukisikia watu wanaongelelea mambo ya boro, watu wanajaa. Ukisikia watu wanaonyeshana kuma nini, mtu ana nguo nini, hey, Wakenya hapo nakwambia ndio wanakesha, hata hawawezi lala. So hii video manze, watu wangu, kuna huu mwanaume anaitwa James Opande, okay? Inasemekana ni Mkenya mwenye anaishi pale US, eh? Zile nchi zenye tunasikianga hakuna inzi, okay? He's a medic, nasikia by professional, I don't know. Na huyu mwanaume amekuja Kenya for vacation, okay? So ameenda pale kwa club akamchukua ule dem sasa mwenye huwa wanachat na yeye, acha tu tuseme ni demu yake juu anamuita babe, okay? So kufika pale kwa club, demu amevaa tu vizuri juu mwanaume wake amekuja and she wants to look good, huh? Amevaa vizuri, anataka mwanaume wake afeel like amepata ule mlembo wake nyumbani. So amevaa ka dress pale, kanaonekana ni very short, matiti zote ziko nje and anaenda pale kwa club. So wanapewa drinks, wanakunywa, msichana analewa chakali. Okay? After kulewa chakali, huu mwanaume akajua sasa it's the time to take the advantage. Woi. Sasa hapa ndio unasikianga wasichana hata wanauliwa. Msichana amelewa hata hajielewi. The man, this guy, anamwambia, anaambia huyu msichana, "Embu songa huko, usinikaribie, bibi yangu akikuja hapa akuone," unaona, na wako na yeye. Sasa kitu yenye imefanya nisikie vibaya sana na nimekasirika sana ni the way this guy anamchukua nguo juu, anamwambia ati, "Mbona uvuruti hii nguo?" Akisema ati kuvuruta, mi nafikiria ataivuruta chini, manze anaichukua juu. Anamuuliza, "Kwani huna suruali?" Naye msichana sasa juu amelewa anamwambia, "Kwani siku hizi wasichana wanavaanga suruali?" Okay. So mwanaume anaenda tu anainsist tu kuongea, anasema, "Ah, hii Kanairo wasichana kumbe hawavai suruali." Naona. You know guys, kuvaa suruali ni kutaka kwa mtu, kutovaa ni kutaka kwa mtu. I have felt so bad kuona like watu wengi sana wana support mwanaume huyu mwanaume kitu yenye alifanya. Guys, imagine what if it's your sister, okay? Watu huwa ukunywa pombe. Pombe watu wanakunywa now and then. Na guys, umeona venye watu wengi huwa wana behave. The moment watu wamekunywa, unaona kuna kuanga na ile kubehave vibaya. Watu wengi wako hivyo. Wakisha kunywa pombe, unasikia mtu anasema niko na milioni 50, nimejenga nyumba, nimefanya nini, of which ule mtu hana kitu, hana hata, hakuna kitu yenye ako nayo. Unaona? Lakini unaenda unaona kuwa nini, huyu mtu akishalewa hajielewi tena. So this man took advantage ya huyu msichana, akajua it's the high time nitakuaibisha. And for me najiuliza, amemuaibisha huyu msichana na venye anamuita babe vizuri, amemfanya nini? For sure guys, we have to think twice. Unamuaibisha huyu msichana, amekufanyia nini? Ha? Umemwanika kwa mtandao, amekufanyia nini? Msichana wa wenyewe mzuri anakuita babe. Msichana wa wenyewe mzuri amevaa hivyo juu yako, unaona? So we mwanaume huyu upande anafanya hivi akifikiria like yeye ndio atapata sifa. Ha? Yeye ndio ataonekana mwelevu. Yeye ndio mjinga guys. Najua huyu msichana hakufanya vizuri. You know, you have to respect yourself to be respected. But huyu mwanaume, instead of respecting this girl, okay, and kujirespect yeye mwenyewe. And guys, I am so happy. I'm very very happy. Sometimes watu huwa hawafikiri income. Hawafikiri the income that will come after that.
Huyu mwanaume alikuwa anaeka anaonyesha na uso ya dem akifikiria uso yake haitaonekana juu yeye hajirecord, anarecord tu msichana na yeye mwenyewe hajirecord. Lakini saa hizi, let me tell you my friend, picha zake zimejaa kwa mtandao na zinaambatana hivi, zinaenda zikiwa hivi hivi. And let me tell you guys, saa hizi huyu mwanaume mahali yako ako mafichoni juu saa hizi wanawake wamesema wanaungana, wakijua tu mahali yuko tu hivi, let me tell you, hata waifanyia mwanamke mwingine hivyo. Guys, it's very very shameful. I don't support the lady. Hata hiyo ya kutovaa suruali, I don't support her hata kidogo. You have to protect yourself, you have to show your dignity. Usipojirespect ukweli hutarespektiwa na watu, but that was too much of that man. Huyo mwanaume ni mtu mwenye ana akili, mtu mwenye ana sijui kama ako na sisters, sijui kama ako na brothers, sijui juu ni mtu mwenye hajielewi, na pia ni mtu mwenye yani ni mtu mwenye like huwezi kuwa na yeye in each and every situation. Huyu mwanaume atakuaibisha. Hata kama mko kwa nini nzuri, yani ni mtu mwenye hana hekima. Ni mtu mwenye sijui Amerika alienda wapi, sijui ni daktari wa aina. Guys, hawa ni madaktari wenye mnasikianga wanaripingi wagonjwa. Huyu ni madaktari wenye mnasikianga huwa wanaripu wagonjwa. Ni madaktari wenye huwa mnasikia hivyo ati mgonjwa na alilipiwa. Guys, hii si ati ni nini, but that hiyo ni ukweli. Niambie mwanaume mwenye anafanyia huu msichana hivi unyama kama huo, na yeye wamekuwa wakiongea wakiitana baby and whatever, lakini dakika ya mwisho na huyu msichana hakuna kitu amemfanyia, anamuaibisha hivyo. It's very sad. Lakini pia on the other side, sisi wasichana, you have to respect yourself. Kama unajua huwa ukienda kwa klabu unalewa, achana na pombe my friend. Si lazima ukunywe pombe. Enda ukunywe kitu yenye haitakulewesha. Sasa niambie huyu msichana amedhalilika aje, familia yake wamemuona aje? Familia yake maybe hata hawajui anafanya matabia kama zile, ako na mwanaume ni bwana ya mtu, naona, na anadhalilika hivyo. It's very very sad. Very very sad to both sides. Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Mtu akae maisha yake, watu wakae maisha yao. Lakini huu mwanaume mahali yako anafaa asalimiwe, anafaa asalimiwe tu salamu za pole pole. Ndio hiyo kitu inini. Actually, huu msichana anafaa aende amripoti. You know guys, huu msichana anafaa amripoti na anafaa kuwekwa mpaka kwa nini, kwa airport wanted, asirudi hiyo US. Ndio pia yeye ajifunze, aone kudhalilisha mtu mahali inaweza mfikishia. Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love.